Zaidi ya familia 500 kutoka kitongoji cha Dzitengezere Junda, kaunti ya Mombasa, wamenufaika na hati miliki ya ardhi ya zaidi ya ekari 5 iliyokuwa na utata wa umiliki, huku wakiitaka serikali kutatua tatizo la wamiliki wa ardhi ambao hawamo nchini.
Yote ni sheria ambayo
Wakizungumza katika hafla ya kukabidhi jamii hiyo hati miliki hiyo baada ya kushinda kesi katika mahakama ya ardhi na mazingira, mwenyekiti wa mashirika ya kijamii eneo la Pwani, wakili Zedekia Adika, ameshinikiza kubuniwa kwa orodha ya ardhi zinazohusishwa na wamiliki ambao hawamo nchini ili kuanzisha mchakato wa kutambua iwapo ni wamiliki halisi.
Kuna watu walikuja hapa wakanyakua mashamba na wakaenda zao, wengine wamechukua nao interest, wengine bado wameweka watu kama squatters, na watu wamekaa kama squatters katika zile shamba ambazo wamezaliwa huko.
Wakati hatujapata hakimiliki tulikoko ni waoga kujenga nyumba ambazo ni permanent. Tulikoko tuna hofu, manake hatukuwa tunajua feti ya shamba. Kwa hivyo haikuwa rahisi hata pengine kuweka moto, kuleta maji, hata kuomba kutengezewa barabara, mambo kama hayo. Kwa hivyo tulikuwa tunaishi tu maisha duni duni hivi.
Wakazi wa eneo bunge la Maragua, kaunti ya Murang'a, wanalalamikia wizi wa transfoma ambao umepelekea ukosefu wa nguvu za umeme katika eneo hilo. Wanadai huenda kuna magenge ya uhalifu wanaotekeleza visa hivyo, kwani transfoma mbili zimeharibiwa ndani ya wiki moja.
Saa ile sisi hatuna stima hapa, wezi ndio wanakuanga wengi. Kuna shopping center yetu hapa tunaita Junction hapa Miteini. Hapa wakora wote wa kutoka Keno, kutoka Kabati na kila mahali wanakuja pande hizi.
Hapa kuna shule tuko nayo hapa ya watoto wetu. Sasa tunauliza kama wakaaji wa Dhangela watakuwa wakisoma na nini?
Wanadai huenda baadhi ya maafisa wa kampuni ya kusambaza umeme KPLC pia wanahusika, huku wakiitaka serikali kuingilia kati swala hilo. Kwingineko ni kuwa mashine 46 za kucheza kamari kaunti ya Machakos zimeharibiwa na maafisa wa serikali, huku pombe haramu ikinaswa. Wakiongozwa na kamanda wa polisi kaunti ya Machakos Patrick Lobolia na kamishna msaidizi Judy Wanjiru Njoroge, walisema msako mkali ulifanyika ndani ya mji wa Machakos jana usiku, ambapo mmiliki wa mashine za kuchezea kamari na watu 17 walionaswa wakinywa pombe haramu walikamatwa. Lobolia ametoa wito kwa wakazi kuwa makini na pombe ghushi, kwani baadhi ya vinywaji vina asilimia kubwa ya ethanol na methanol ambayo ni hatari kwa afya ya binadamu. Majibu Kitsao, Runinga ya K24.